J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Tunaendelea kupiga story na mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza kwenye mchezo wa CAF Champions League ambao huu mchezo leo umepewa jina la Dube Day. Kama unavyomuona mwananchi huyo hapa yuko tayari kuisupport timu yake leo 10 kamili kwa saa za Tanzania, mchezo ambao unaanza kupigwa na leo tarehe 26 mabingwa ndio wanacheza, nikimaanisha ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi nyingi leo ndio siku ambazo zinachezwa. Ni aje mwananchi?
Bwana fresh kabisa.
Shwari kabisa.
Sana sana sana.
Majina ni nani?
Majina haya naitwa Steven Sospita Mdachi, natokea mkoani Dodoma. Kwa Godegode.
Pwapwa.
Godegode.
Kwa hiyo sasa hivi watu wa Kongo wapi kule wanakufahamu fresh?
Yaani naambia hivi, dua lote ni kwa Watanzania. Kwa sababu hii timu ndio inawakilisha Tanzania.
Okay.
Ni timu kubwa.
Sasa umekuja da kuitazama tu Young Africans au ulikuwa na shughuli zako nyingine?
Nimekuja kwa ajili ya Yanga tu na kesho narudi nyumbani.
Okay.
Yani sina lingine, jambo leo nileta ni Yanga tu.
Sasa. Unapaonaje lakini Benjamin Mkapa baada ya kufika? Maana umefika mapema ila mchezo baadaye saa 10.
Bwana kwanza nimefurahi, mandhari imetulia, alafu ratiba zote zinaenda vizuri kwa sababu na mechi yenyewe ni kubwa. Lazima ratiba iende vizuri, haiwezi kukosewa hata kidogo. Ndiyo.
Sasa mchezo wa leo nini ambacho unakitegemea Young Africans ikiwa inaingia kwenye mchezo huu, mchezo wao wa kwanza kwenye makundi, lakini mkiwa mmeboresha kwenye benchi la ufundi, tukiona Mwalimu Ramovic akiongezeka na kocha wake msaidizi.
Mimi kwanza ninachoomba kocha apange kikosi cha mauaji. Nikiamaanisha kikosi cha ushindi. Yaani naomba Mungu kwa lolote atuone leo wa Tanzania, manake timu inawakilisha Tanzania. Tanzania sasa hivi mpira umepanda. Hamna mambo madogo madogo. Kwa hiyo yani kila kitu namsukumia Mungu ili tushinde, turudi kwa furaha kijijini.
Al Hilal bwana walishai kuharibu shughuli yenu msimu wa mwaka juzi, nakumbuka mlicheza nao hapo katika zile hatua za awali, wakaimaliza shughuli, mkaenda kudondokea shirikisho. Mechi ya kisasi, mnaona mkilipa kisasi
Leo lazima kwanza atajuta kwa nini alitufanyia roho mbaya kwao. Ila leo atatujua sisi Yanga tukoje. Kwa hiyo iwe isiwe, do or die, lazima apigwe.
sije leo tena wakaongeza dozi nyingine.
Hapana, haitokei. Kikosi tunacho kipana. Kwanza mwaka ule tulikuwa tunajitafuta. Sasa hivi kikosi kipana, kipo vizuri na kila mchezaji ana hamu ya ushindi.
Hata wao wamesajili pia.
Ni kweli, lakini kikosi chetu kizuri kuliko cha kwao. Ndiyo.
Kwa leo una imani ya nyundo ngapi mnapiga
100% kuanzia 3 kwenda mbele.
hawa hawa?
Hawa hawa Al Hilal. Nakwambia ukweli.
Sasa kwa unavyoona Benjamin Mkapa leo, mashabiki wa Young Africans, japokuwa leo ni siku ya kazi, unavyoona kupitia mitandao ya kijamii, social networks, vile ambavyo mnanunua tiketi, mnaona leo mkijaza uwanja Benjamin Mkapa,
Uwanja lazima kujaa. Yanga ni kampuni kubwa sana. Ni taasisi pana. Kwa hiyo hii haijalishi kwamba saizi watu hawajafika. Najua watu wanatoka makazini, wengine wameaga, kuna nini. Hili ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo najua hata serikali itatusapoti. Na uhakika itawapa ruksa kwa kazi ambazo hazina umuhimu sana.
wasapoti kwamba kivipi mwingie bure.
Kwa hiyo lazima waje uwanjani.
Sasa lakini mashabiki wa Yanga mmekuwa hamna sifa nzuri ya kujaza uwanja, tofauti labda na watani zenu Simba Sports.
Hapana, sio kweli. Maana yake hiyo hapo nikitaka kukumbusha, mbona Yanga Day tumejaza uwanja sana. Kwa hiyo hiyo kusema kwamba si hatuna uwezo wa kujaza uwanja, sisi ndio wenye nchi yetu hii. Sasa tusipojaza tunajaza wapi?
Kwenye mechi nikimaanisha hizi za mashindano, Yanga Day ni siku kuu ya Young Africans, lazima mtajaa. Yaani iko hivyo. Turudi katika zile siku kama hizi, ligi ya mabingwa barani Afrika, mnacheza dabi na watani wenu, tunaona mkiwa sio wengi kama vile ambavyo inakuwa mashabiki wa Simba.
Sasa leo ndio utaona kwamba Yanga wapo au hawapo. Lakini ukweli ulivyo, lazima tujaze uwanja. Piga lazima tujaze. Na sisi hatutaki support yoyote. Sisi Yanga tupo wengi, mpaka tunabaki nje. Kujaza lazima.
Wanasema bure huwa inawaathiri sana, ndio maana watu wanunui tiketi wanasubiria kuingia.
Kitu kama hicho, Yanga tuna hela. Tuko vizuri, unajaa uwanja huu mpaka watakimbia. Wenyewe kesho sisi tunaenda zetu kwenye uchaguzi, wenyewe ndio wanaendelea na jambo lao. Lakini sisi leo utaona iwe isiwe, lazima tujaze uwanja.
Kesho mnaenda kwenye uchaguzi.
Sisi tunaenda kwa uchaguzi, jambo letu tunamaliza leo. Sisi yani leo tunamaliza kila kitu, shughuli zote zinaisha. Tuifahamu kwanza, tuelewe kuna jambo gani kesho. Huo ndio uhalisia. Sisi hatuchezi ligi ya mchangani.
Lakini hii ligi ya mchangani mnasema ndio imewapeleka fainali mkajivunia.
Inategemeana. Kipindi kile sisi tulikuwa tunajitafuta. Sasa wenyewe walianza muda mrefu. Sisi hapa ni moto mbele, hakuna kurudi nyuma. Hao Mamelodi wenyewe si uliwaona chupuli chupuli. Sasa mkubwa tu ndio kaamua matokeo ya kule. Lakini leo sisi hatoki mtu.
Mmempa mechi Dube, Prince Mpumelelo Dube ambaye amehusika kwenye goli moja tu ligi kuu Tanzania bara kutoa assist, hana hata goli moja.
Ndio.
Watani zenu wanasema mbona kama mechi imeitia mkosi.
Ujue kiuhalisia huyu mtoto huyu Dube kwanza ni mtoto wa mfalme, muuaji anayetabasamu, na ndio maana tumeamua maamuzi yale leo anayaamua mwenyewe. Utaiona shughuli yake, wanamjua hata wao. Kwa hiyo uhakika yule wa kimataifa hakuna shida. Hii ligi ya kawaida sisi tunafanya mazoezi tu, malengo yetu ni juu. Yameshakuwa mengi, hayana kazi. Ndio.
Mimi nikushukuru sana mwananchi na nikutakie mchezo mwema.
Haina shida, nashukuru sana waandishi wa habari.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.